Kwa utaratibu wa chama chetu katika chaguzi kama hizi tunaruhusiwa kuanza kampeni baada ya usahili kufanyika. Kwa hiyo maadam leo tumekamilisha swala la usahili, basi kinachofuata sasa hivi ni kuwafikia wapiga kura. Ikumbukwe kwamba uchaguzi huu wapiga kura sio public huko nje, ni uchaguzi wa ndani wa chama. Kwa mkoa wetu, kwa kanda yetu, wapiga kura hawazidi around 100, 120. Kwa hiyo tayari nimeshaandaa mekanizmu ya kuwafikia wapiga kura hawa kama sehemu ya kuanza rasmi kampeni ya kuomba kura au kuzithibitisha kura. Maanake kura zipo, dalili tayari ni nzuri, kura zipo. Kwa hiyo sasa hivi ni kuanza rasmi kuomba kura slash kuzithibitisha.
Na uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti na ule 2019. Huu uchaguzi wa mwaka huu unawakutanisha vigogo ambao wote mliingia bungeni 2010 na mlikaa bungeni kwa kipindi cha miaka 10, ingawa mmoja anayegombea mshindani wako yeye ni awamu ya tatu. Unazungumziaje uchaguzi? Wote ni mnafahamiana vizuri.
Ndio demokrasia, ndio demokrasia, na wote sisi uzuri ni kwamba chama hiki ndio kimetuunganisha. Kwa hiyo wote tuna haki ya kufanya kile ambacho tunaona mtu una msukumo wa kukifanya, ikiwemo kugombea nafasi mbalimbali kama ambavyo mimi nimeona sasa hivi nafaa, na it's never personal. Kweli ni mtu ambaye tumeshirikiana sana huko nyuma kwa nafasi mbalimbali za chama, ukianzia ubunge tumekuwa wote 10 years, ukija pia kamati kuu tumekuwa wote. Kwa hiyo nothing personal, hakuna kitu personal, ni michakato tu ya kiuchaguzi ndani ya chama ambayo mimi nimeamua kupasua.
Nini kitu chako cha kwanza ambacho endapo wapiga kura wa kanda ya Nyasa wakikuchagua utaenda kuanza nacho?
Na agenda nasema manifesto yangu ina vitu kama 10 ambavyo ndio naenda kuwapelekea wapiga kura kule kama kigezo cha wao kunichagua, kwa sababu nataka nilete utamaduni sasa mzuri katika chama, ili badala ya watu kuchaguliwa tu kwa uzoefu, sijui alikuwepo, sijui mitano tena na vitu kama hivyo, tunataka sasa mtu awe anachaguliwa kuwa accountable kwa aliahidi nini, amefanya nini ndani ya miaka 5. Hivyo ndio viamue kwamba mtu huyu anaendelea au inakuwa vipi. So, katika muktadha huo mimi nina vitu 10 ambavyo naenda kuvisukuma kwa wananyasa, hususan wale wapiga kura, kuwashawishi wanichague. Na kati ya hivyo kuna kadhaa. Hakuna kitu ambacho eti tutasema hiki ndio cha kwanza. Viko ambavyo katika 10 viko labda ambavyo 4 au 3 vitaenda kwa pamoja na kadhalika. Lakini kitu cha msingi ambacho tunataka kufanya ni kurudisha chama kanda ya Nyasa mikononi mwa wanachama. Kwa maana kwamba kitu chochote kinachofanyika, uamuzi wote unaofanyika ndani ya chama uwe ni kwa maslahi ya wanachama au kwa reflection ya chama na wanachama Nyasa wanataka nini. Mfano, kunao utaratibu wa kikatiba wa mtu, let's say katibu anachaguliwa na level fulani, labda level ya jimbo, anachaguliwa na watu labda wapiga kura 150, 160 au 80 au 100, wamesema kwamba huyu ndio katibu wetu, lakini utaratibu unasema kwamba majina yatapelekwa kuthibitishwa Nyasa, labda ngazi ya kanda. Sasa kule ngazi ya kanda unakutana na viongozi wenye hila ambao wanapanga watu ambao wanawataka wao. Unakuta ameangalia huko anaona kwamba labda jimbo fulani katibu amepita sio mtu wenye maslahi yake au sio mtu yeye anamtaka, regardless amechaguliwa na watu wangapi, anakuja huko anatengeneza mazingira na watu wake wa ngazi ya kanda labda 6 au 7 wanapiga tena kura kutengua maamuzi ya watu zaidi ya 100 kwenye level ya jimbo Hivi vitu ndio tunasema kwamba tunaenda kuvisimamia vifutwe, visiwepo, na ndio tafsiri mojawapo ya kurudisha chama mikononi kwa wanachama. Yaani watakachoamua wanachama basi na kiwe hivyo, sio kwa namna yoyote kwenda kukipindisha kwa sababu tuwe ni mwenyekiti na haumtaki fulani.
Kanda ya Nyasa ni miongoni mwa kanda pia zenye majimbo mengi na tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Yeah. Yes.
Ipi shabaha yako katika endapo ukifanikiwa kuibuka kidedea katika uchaguzi unaofuata, katika kuhakikisha kwamba mnaibuka kidedea katika chaguzi za vitongoji, vijiji na mitaa?
Jambo la kwanza ni kuhakikisha tunasimamisha wagombea kwa 100% kwenye mitaa, vijiji, yani level ile yote ya chaguzi za serikali za mitaa. Mbinu ya kwanza ya ushindi ni kuhakikisha kwamba tunasimamisha wagombea kwa 100%. Lakini mbinu ya pili ni kuwasapoti kisiasa na kimkakati, kuangalia namna gani wanaenda kushinda zile chaguzi, kwa sababu wananchi wako tayari. Kwa ni jukumu letu sisi kuhakikisha kama viongozi sasa wa ngazi ya juu kuhakikisha tunawapelekea wananchi wagombea wanaochagulika na wagombea ambao wana sifa za kufanya zile kazi kwa niaba ya wananchi kwa kukiwakilisha chama.
Kuna unaweza kutuambia vitu gani ambavyo ulikaa ukafikiria ukasema ikifika 2024 nataka niwanie wenyekiti wa kanda? Yaani kipi ambacho kilikusukuma zaidi, yani mpaka ukasema sasa na mimi najitosa?
No, kilichonisukuma sio personal, nothing personal. Kilichonisukuma ni ile hali ya chama chetu kanda ya Nyasa kutaka mabadiliko. Baada ya uongozi waliokuwa nao wa muda mrefu, imetokea ile hali ya watu kutaka mabadiliko, wanachama kutaka mabadiliko, kutaka vitu vipya, kutaka fikra mpya, kutaka mawazo mapya kwenye level ya uongozi wa kanda ya Nyasa. Hicho ndio kilichonisukuma nikajiangalia, nikajipima, kwa sababu huo wajibu naufanya anyway wa kukitumikia chama. Hata sasa hivi naufanya huo wajibu, ndio maana utanikuta niko Sumbawanga, mara niko Songwe, nafanya mikutano mbalimbali nikiwa sio kiongozi. Sasa hii haja ya mabadiliko iliyojitokeza na nikajipima, nikaona uwezo wa kuyaongoza hayo mabadiliko yapatikane mabadiliko salama. Hicho ndio kilichonisukuma nikaona nisiwe mbinafsi, ngoja niache mambo mengine nayoyafanya, niache mambo binafsi, niache nini, nirudi sasa kukitumikia chama kwa level hiyo.
Uchaguzi wowote unapokwisha au unapokamilika unakuwa unaacha makovu. Utajipangaje katika kutibu hayo makovu kuhakikisha kila kitu kinakuwa, wote mnakuwa wamoja na kwa maslahi ya kanda ya Nyasa?
Kwanza ni kunyooka na katiba kwenye kila hatua, ili tusifanye maamuzi kwa maoni yetu viongozi, kwamba mimi mwenyekiti kwa maoni yangu naona hili likae hivi na hivi. Kwanza ni katiba inasemaje, pili busara. Yeah.
Kesho.
Naweza nikamalizia la mwisho.
Malizia, mimi nishamalizana naye.
Swali langu mimi, usikate. Swali langu ni moja. Katika kanda ya Nyasa, katika nafasi unayowania mko wawili, mko watatu, lakini sana sana wawili, sitaki nitaje.
Hatuko wawili, tuko watatu. Ndio. Kwa nini unaanza kubagua watu wakati mimi nimeshakwambia hapa mimi naenda kuunganisha chama. Mimi naenda kuunganisha chama.
Mimi swali langu nalenga hiyo kwa sababu kuna swali nishamuuliza naendana na hilo hilo.
Sasa
Okay, sawa, kama ushamuuliza,
Sijui unauliza swali gani, labda sio nikamnaniliu.
kama usha nani hiyo.
Yaani sema.
kwanza.
Unajua, sema nenda.